Tulielekeza kwamba waletwe vijana waje hapa kujifunza, waletwe vijana waje kwa consultant, waletwe vijana kwa mkandarasi waweze kujifunza, ili tupate elimu, tujengee Watanzania uwezo. Sio tunajenga alafu Wachina wanajenga wanamaliza wanaondoka, hawaweki uwezo wowote. Na mkapiga hapo akaongea kwamba wataleta vijana, nataka kujua vijana wangapi wameletwa. Mwambie, na hayo ni maelekezo.
Mliokuwepo si mnakumbuka nani yupo?
Kama hawezi na yeye atakwenda sehemu nyingine kufanya kazi. Hatuwezi kwenda hivi.
Tutachukua tu.
Tukitoa maelekezo lazima wafanye. Kwa vile mpe huo ujumbe.
Sawa kabisa, tutampatia ujumbe na tutatekeleza hilo.
Unampa huo ujumbe kwamba leo anakupa jibu, na kama hakufanya within 4 days hilo jambo lifanye.
Yeah.
Vinginevyo atakwenda sehemu nyingine, wala sio maneno ya kuficha ficha. Hatuwezi kwenda hivi.
Sawa sawa.
Lazima tuende kwa utaratibu mzuri. Tukipewa maelekezo tufanye wajibu tunaotaka.
Maagizo aliyotoa yote waziri, especially hilo agizo la vijana wetu wa kutoka kwenye vyuo, tunalichukua na tunalifanyia kazi hivi sasa. Kipindi ambapo agizo hilo linatoka, mimi sikuwepo katika eneo hili, nilikuwa Dar es Salaam kama container terminal manager. Kwa sasa ndio nimekuja, niko hapa kama port manager. Kwa hiyo nimechukua hilo agizo na tutalifanyia kazi kwa umakini zaidi.
Lakini nimshukuru pia Waziri Profesa Makame Mnyaa kwa kuwa ni mfuatiliaji wa mara kwa mara kwenye jambo hili. Mheshimiwa Waziri, miradi mikubwa mingi ndani ya Tanga inahusiana na wizara yako, lakini huu ndio mradi ambao unakuja kufungua kila kitu. Huu ndio kama wanasema bottleneck project, yani ile inafungua kila kitu, ni bandari ya Tanga kwenda huko mbele. Kwa hiyo ni mradi ambao tunaufuatilia kwa karibu sana na tunataraji kwamba pamoja na mabadiliko ya ratiba na mabadiliko ya scope ya project yenyewe, baada ya mwezi wa 5 tusipate tena kuchelewa kwa namna nyingine yote.